Njema kuwa uwepo katika uwepo wa Bwana.
Lampshine Church?
Empowered to shine.
Are those the voices of people who are empowered to shine? Lampshine Church?
Empowered to shine.
Lampshine Church?
Empowered to shine.
Yes, we are empowered to shine
Tunajazwa nguvu kung'ara
because we are spirit-filled role models.
kwa sababu sisi ni watu tuliojazwa Roho Mtakatifu.
If you are spirit role model, can you raise your hand?
Kama wewe ni mtu wa mfano wa kuigwa uliojazwa Roho, unaweza kupunga mkono.
So others are not, eh?
Kwa wengine hawajajazwa Roho,
Yeah. But spirit-filled role models.
hawajajazwa Roho Mtakatifu.
Watu wa mfano waliojaza roho. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I thank God so much for this wonderful opportunity
Namshukuru Mungu sana kwa nafasi ya kipekee
to speak and to stand before His precious people.
kuweza kulihubiri neno lake mbele ya watu wa pekee.
Yeah, it's a privilege.
Ni heshima kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
It's a privilege.
Ni heshima, haleluya.
Hallelujah. Yes. I thank God I just came this morning from Arusha.
Namshukuru Mungu nimekuja tu asubuhi ya leo kutoka Arusha.
We traveled last night, last evening.
Tulisafiri jioni ya jana
Yeah, and we reached here safely.
na tumefika hapa salama.
I thank God for everything.
Namshukuru Mungu kwa kila kitu.
And I thank God to see you again. I'm just meeting Pastor Henry today.
Na namshukuru Mungu kuwaona ninyi siku ya leo. Ni kwamba leo tu nimemwona Mchungaji Henry
And Elizabeth and my other family members.
na Lizette na wanafamilia wengine.
I thank God everything is okay.
Namshukuru Mungu kila kitu kipo sawa.
Can you turn to your neighbor and tell him or her, how are you?
Unaweza kumgeukia jirani yako na kumwambia unaendeleaje?
And how is your family?
Familia yako inaendeleaje?
Are you okay?
Upo sawa?
Yeah. Is everything okay?
Yeah.
How was your week?
Kila kitu kipo sawa? Wiki yako imeendaje?
How is your parents?
Wazazi wako wanaendeleaje?
Your family members?
Wanafamilia wako wanaendeleaje?
Is everything okay?
Kila kitu kipo sawa?
Okay, now let us be attentive to the word of God.
Na sasa tuwe makini katika neno la Mungu.
Hallelujah. Now let's go. Let's be attentive to the word of God. Amen.
Haleluya. Na sasa tuwe makini katika neno la Mungu. Amen.
And how are you, my darling?
I'm fine, Pastor.
Amen.
Amina.
Okay. The title of today's message,
Kichwa cha ujumbe wa leo:
Unleashing Your God-Given Creativity and Innovation. Unleashing your God-given creativity and innovation.
kuruhusu ustadi wako uliopewa na Mungu.
Yes. Kufungua uvumbuzi na ubunifu wako uliopewa na Mungu. Is it okay? Yes. To unleash is to, in Swahili, achilia. Fungua, achilia. Kuachilia uvumbuzi na ubunifu wako ambao umepewa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Hallelujah. Who believe that he is created to be creative and innovative?
Nani anaamini ya kwamba ameumbwa ili kuweza kuwa mfumbuzi na mbunifu?
When I speak about creativity, which is which? Creativity is the innovative is uvumbuzi. Hallelujah.
Haleluya.
Okay, open with me First King,
Fungua pamoja na mimi Wafalme wa Kwanza
chapter 7,
sura ya 7
verses 13 to 14,
mstari wa 13 hadi wa 14.
and we will also read verses 40b to 46.
Lakini pia tutasoma mstari wa 14b hadi wa 16.
40b to 46.
Mstari wa 40b hadi wa 46.
Okay, First King chapter 7,
Sawa, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 13,
verse 13 through 14.
mstari wa 13 hadi wa 14.
I am reading.
Nitasoma.
King Solomon sent to Tyre and brought Huram, whose mother was a widow from the tribe of Naphtali, and whose father was a man of Tyre and craftsman in bronze. Huram was highly skilled and experienced in all kind of bronze work. He came to King Solomon and did all the work assigned to him. Then, okay.
Mfalme Sulemani akatuma watu kumleta Huramu, naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila Naftali, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, mfua shaba. Naye alikuwa mwingi wa hekima na akili, mstadi wa kufanya kazi zote za shaba. Akamfikiria Mfalme Sulemani, akamfanyia kazi yake yote.
Now, verse 40b through 46. So Huram finished all the work he undertaken for the King Solomon in the temple of the Lord.
Hivyo Huramu akazimaliza kazi zote alizomfanyia Mfalme Sulemani katika nyumba ya Bwana.
The two pillars, the two bowl-shaped capitals on top of the pillars, the two sets of network decorating in the two bowl-shaped capitals on the top of the pillars.
Zile nguzo mbili na vimbe mbili za taji zilikuwa juu ya nguzo, na nyavu mbili za kufunika hivyo vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya nguzo.
The 400 pomegranates for the two sets of network, the two row of pomegranates and each network decorating the bowl-shaped capitals on the top of the pillars.
Na makomamanga 400 ya zile nyavu mbili, safu mbili za makomamanga kwa kila wavu, kuzifunika hizo vimbe mbili za taji zilizokuwa juu ya nguzo.
The 10 stands with their 10 basins.
Na yale matako 10 na bikira 10 juu ya matako.
The sea and the 12 bulls under it.
Na ile bahari moja na ng'ombe 12 chini ya ile bahari.
The pots, shovel, and sprinkling bowls.
Na masufuria na majembe.
And all these objects that Huram made for the King Solomon for the temple of the Lord were of burnished bronze.
Na mabakuli. Hata vyombo hivyo vyote Huramu alivyomfanyia Mfalme Sulemani katika nyumba ya Bwana, vyote vilikuwa vya shaba iliyosuguliwa.
The king had them cast in clay mold in the plain of the Jordan between Succoth and Zarthan.
Katika uwanda wa Yordani ndipo mfalme alipovisubu katika udongo mzito kati ya Sukothi na Sarethani.
Hallelujah.
Haleluya.
When you hear the word creativity
Unaposikia neno ufumbuzi
and creativity is ubunifu,
unaposikia neno ubunifu na ufumbuzi,
and innovation, which names come to your mind?
ni kitu gani kinakuja katika fikra zako?
When you hear the word creativity and innovation, what comes to your mind?
Unaposikia neno ubunifu na uvumbuzi, ni kitu gani kinakuja katika fikra zako?
Arts and crafts au sanaa.
The names of people, names of people.
Majina ya watu yanayokuja katika fikra zako.
Tesla. Majina ya watu Nikola Tesla.
Who? Tesla. Nikola Tesla. Because of innovation of Tesla.
Innovation. Of electricity.
Electricity. Okay, right? Another?
Mtu mwingine?
Bezalel in the Bible. Okay, you are so biblical.
Bezaleli wa kwenye Biblia.
Okay, congratulations, you are so biblical.
Hongera sana, wewe ni mtu wa maandiko.
I want generally in the world that we are living.
Nataka tu ujumla katika ulimwengu wa sasa.
Isaac Newton, okay.
Isaac Newton, sawa.
Elon Musk.
Huh?
Elon Musk.
Elon Musk, okay.
Elon Musk, sawa.
This side, you have never heard of creativity and innovation?
Upande huu hamjawahi kusikia habari ya ubunifu na uvumbuzi?
Any names that pop up to your mind, because when you think of innovation, there are these names.
Jina lolote linalokuja kwenye kichwa chako kutokana na ubunifu, kuna haya majina.
And I have not heard of any up to now, the common names.
Sijasikia majina ya kawaida.
Another one.
Ehe, mwingine yupo mwingine.
There's another one. For the youth church like us.
Kanisa la vijana kama la kwetu inatakiwa iwe jina la kwanza.
That should be the first. Pastor Henry is helping you.
Mchungaji Henry anawasaidia.
Please clap for Pastor Henry.
Tafadhali mpige makofi Mchungaji Henry.
Everyone is using WhatsApp here.
Kila mtu anatumia WhatsApp hapa na Facebook na nini,
And Facebook. And what? And now they are on X, right? OX haiwahusu. Instagram.
Instagram,
And you don't know the creator and innovator behind.
na humjui mbunifu na mvumbuzi nyuma yake.
So those are the names in the world that we hear about creativity and innovation.
Kwa hiyo hayo ndo majina katika dunia ambayo tunasikia akihusishwa na ubunifu na uvumbuzi.
There's a research conducted by the World Economic Forum,
Kuna tafiti iliyofanywa na mamlaka ya uchumi ya dunia
and it says creativity and innovation
na inasema ubunifu na uvumbuzi
are top skills that employers are looking for by the year 2025, for next year.
ni ujuzi ambao unatafutwa na waajiri kuanzia mwakani.
Yes, they have started, but from next year it will be very serious.
Ndio wameanza, lakini kuanzia mwakani watakuwa wako makini mno.
And creativity and innovation,
Ujuzi, ubunifu na uvumbuzi
it is now the top 10, among the top 10 skills in today's world.
ni miongoni mwa ujuzi katika 10 bora katika dunia sasa.
Why?
Kwa nini?
Because we are moving from information age to creativity age.
Kwa sababu tunatoka katika karne ya maarifa tunakwenda katika karne ya ujuzi.
For innovators and creators.
Lakini sasa watu wanatafuta wabunifu na wavumbuzi.
That's why we need to unleash this creativity and innovation genius in us.
Ndiyo maana tunahitaji kuweza kuachilia ubunifu na uvumbuzi wa kiakili ulioko ndani yetu.
The church is widely known
Kanisa linafahamika sana
not to be innovative and creative.
katika upungufu wa ukosefu wa ubunifu na uvumbuzi.
We refuse that.
Tunakataa hilo.
That should not be our portion in Lampshine Church.
Hiyo haitakuwa sehemu yetu kanisa la Lampshine.
Our vision is to raise spirit-filled role models
Maono yetu kuwainua watu wa mfano wa kuigwa waliojazwa Roho Mtakatifu.
who are spirit-filled role models.
Watu wa mfano wa kuigwa waliojazwa Roho.
Role model is a pace setter.
Watu wa mfano wa kuigwa ni mtu ni mwongoza mbio,
He set example in everything.
anaweka mfano katika kila kitu.
So we want people in this church
Kwa hiyo tunataka watu katika hili kanisa kuongoza mbio
to pace set in creativity and innovation.
katika ubunifu na uvumbuzi.
If you are not innovators and creators,
Kama hatuna wabunifu na wavumbuzi,
we will lag behind.
tutabaki nyuma, tutaachwa nyuma.
We'll be left behind. Hallelujah.
Haleluya!
We'll be in the same cycle.
Tutakuwa katika mzunguko ule ule.
I was somewhere speaking with some peoples,
Nilikuwa mahali zungumza na baadhi ya watu
and I was advising them.
na nilikuwa nikiwashauri
It's about the church.
ni kuhusiana na kanisa.
And I was advising them to use a certain technology which will simplify
Nilikuwa nikiwashauri watumie teknolojia fulani ambayo itarahisisha
on the transaction of financial transaction.
kusaidia katika urahisishaji wa miamala, lakini hawa watu walikataa.
But these people refused. You know why?
Unajua kwa nini?
Because they are not creative and innovative. They don't know what is happening in the world.
Kwa sababu sio wabunifu na wavumbuzi na hawajui nini kinachoendelea katika dunia.
So the technology is passing you by.
Kwa hiyo teknolojia inawapita tu,
And we are, due to that, there is something that was supposed to start.
na kutokana na hilo walipaswa kuanza
It has not, something was supposed to start,
kitu fulani, kilipaswa kuanza lakini hakijaanza
but it has not started yet because they are waiting for the 1947 technology,
kwa sababu wanasubiri teknolojia 1947
which is very complicated and very long.
ambayo ni ngumu sana na ndefu,
They are waiting for that because it is a technology that Msemo, Stella, and the Agape must be together,
kwa sababu ni teknolojia ambayo Msemo, Stella na Agape wanatakiwa wawe pamoja,
must do that thing,
wanapaswa kufanya pamoja hicho kitu,
and that transaction to happen.
ili huo muamala uweze kukamilika.
But if they should take my advice
Lakini kama wangechukua ushauri wangu
to go for this simple and a simplified way of transacting, now we will be very far.
kufuata huu rahisi na hii njia rahisi ya kufanya muamala, wangekwisha kuwa mbali sana.
So let us make sure
Kwa hiyo sisi tuhakikishe
we are not left behind.
hatuachwi nyuma,
We are unleashing and unlocking our creativity and innovative genius in us.
tunaachilia na kuruhusu ubunifu na uvumbuzi ndani yetu.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Okay, what is creativity?
Sawa, ubunifu ni nini?
Creativity is the ability to think in a new way and apply fresh perspective to old problems.
Ubunifu ni uwezo wa kufikiri katika dhana mpya
And apply fresh perspective
na kutumia mitazamo mipya
to old problems.
katika matatizo ya zamani.
It is typically centered around original thoughts
Huwa imejikita katika mawazo ya awali
and knowledge,
na maarifa
which unleashes potential
ambayo inaachilia uwezo
is integral part of idea generation.
kama sehemu nyeti ya utengenezaji wa mawazo.
Creativity is regarded as skill you either have or don't have.
Ubunifu ni mojawapo wa ujuzi ambao unachukuliwa unaweza kuwa nao au usiwe nao.
Hallelujah.
Haleluya.
But the good news is creativity is teachable skill.
Lakini habari njema ni kwamba ubunifu ni ujuzi ambao unaweza kufundishika.
I expect some people to clap for that.
Nilitegemea watu kadhaa waweze kupigia makofi hilo na kupigia kelele hilo.
Shout for that. Yes, today you are not creative,
Ndiyo, leo unaweza ukawa hauna ubunifu, lakini unaweza kujifunza na ukawa mbunifu.
but you can learn and become creative. To cultivate your creative muscle,
Ili kuweza kujenga msuli wako wa ubunifu,
you must practice it frequently.
unapaswa kufanya mazoezi mara kwa mara.
As I said, if you don't, you will be left behind.
Kama nilivyosema, kama hautafanya hivyo utaachwa nyuma.
Who have watched that movie?
Wangapi wameiangalia ile filamu ya kuachwa nyuma?
The Left Behind. Hallelujah. It's about the end times.
Ni kuhusiana na nyakati za mwisho, watu waliachwa nyuma.
People were left behind. It will be the same for technology.
Na itakuwa hivyo hivyo kwa teknolojia.
You'll be wondering, your classmates, oh, your village mates,
Utakuwa unafikiria tu wanafunzi wenzako au
your village mates.
wakazi wenzako,
You are watching them on Instagram.
unaangalia tu Instagram, wanapita tu, wanaenda, na unashangaa,
They are crossing over. They are going. And you are like that. Ah! That mtoto wa mzee nani?
yule mtoto amefanya nini?
That mtoto.
Yule mtoto.
You are left behind because you are not creative.
Umeachwa nyuma kwa sababu wewe sio mbunifu.
This is a wake-up call to you,
Hii ni salamu ya kuamka, na kwangu mimi binafsi na kwa kanisa kwa ujumla, kanisa la Tanzania.
and to me too, and to the church, the Church of Tanzania. The world is moving so fast with creativity and innovation.
Dunia inakwenda haraka katika ubunifu na uvumbuzi,
And that's why I am very serious about the issue of media.
na ndiyo maana ninakazania sana swala la media, nakazania sana, na mimi ninatazama.
Very serious. And I am watching. Hallelujah.
Haleluya!
Because the world is moving fast.
Kwa sababu dunia inakwenda haraka.
It is the same God who created people in America who created us.
Ni Mungu yule aliyeumba Marekani na sisi
So we need to move with the world that is going on.
tunahitaji kwenda na dunia inavyokwenda,
Because the people we are reaching, they are looking for creativity and innovation.
kwa sababu watu tunawafikia wanatafuta ubunifu na uvumbuzi.
So we have to take steps.
Kwa hiyo tunahitaji kuchukua hatua.
So wake up, church, from your sleep.
Kwa hiyo amkeni, amkeni kutoka katika usingizi, kuweni wabunifu na wavumbuzi.
Be creative and innovative. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
It is just, as I say, creative is just taking and applying fresh perspective in the old ways.
Ni kama nilivyosema kwamba ubunifu ni kutumia dhana mpya katika matatizo ya zamani.
Hallelujah.
Haleluya.
And the creativity is birth, is ability, it is ability to birth ideas.
Na ubunifu ni ule uwezo wa kuzaa mawazo mapya.
Hey, clap for him. Clap for my interpreter. He's trying to be creative now. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I know it will reach a point.
Ninajua itafika wakati
Some people, they will be hindered to minister.
baadhi ya watu watahitajika kuhudumu,
They will be hindered. They will be
watakwamishwa kuhudumu,
wataambiwa wasubiri. Watazuiliwa.
Watazuiliwa
Yes. Until they have gained the skills in creativity and innovative.
mpaka pale watakapokuwa na ujuzi wa ubunifu na uvumbuzi.
It will happen. And you know it is happening to some churches.
Itatokea. Na unajua inatokea katika baadhi ya makanisa.
Who knows about it?
Wangapi wanafahamu hilo?
Not everyone is allowed to minister, si ndio?
Sio kila mtu anaruhusiwa kuhudumu,
And it's not because we are born again that you can just come and minister.
na sio kwa sababu tumeokoka kwamba tutakuja tu na kuhudumu.
And that's why King Solomon chose Huram.
Na ndio maana Sulemani alimchagua Huramu.
He should say, you know, I'm ministering, you know, this is the Nani is my assistant. That his son. He can just come and do this bronze work. No, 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 no.
Unajua eti kwa sababu ni mtoto wa mzee fulani ndio unaweza kuhudumu?
No, no, no. People are looking for innovation and creativity.
Hapana, watu wanatafuta uvumbuzi na ubunifu.
And that's why God himself,
Na ndio maana Mungu mwenyewe alimjaza nguvu Bezaleli
he empowered Bezalel with creativity for his power, for his temple,
na ubunifu kwa ajili ya hekalu lake, ujenzi wa hekalu lake,
construction of his temple. Because God is looking for best things.
kwa sababu Mungu anatafuta vilivyo bora.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
What is innovation?
Uvumbuzi ni nini?
In other hand, innovation is used to turn the creative idea that you have come with into viable solution.
Kwa mkono mwingine, uvumbuzi
Is to turn a creative idea
ni kugeuza lile wazo la kiubunifu ambalo umekuja nalo kuwa katika suluhisho linaloonekana.
that you have come up with into a visible solution. We can say innovation,
Tunaweza kusema uvumbuzi
it is implementation and execution of ideas.
ni kutimiza na kufikisha yale malengo,
Yeah, it is bringing a creative idea into reality.
ni kuleta yale mawazo ya ubunifu kuwa uhalisia.
If you cannot implement,
Kama huwezi kufanyia kazi,
you cannot be referred as innovator or creator.
huwezi kuitwa mvumbuzi au mbunifu.
If you read Genesis chapter 1,
Na ukisoma Mwanzo sura ya kwanza, sura nzima,
the whole chapter, you will see the story of creation.
utaona ile habari ya uumbaji.
You will see how God created the universe.
Utaona jinsi gani Mungu aliumba ulimwengu.
And in that story, you can see God as a master creator.
Na katika hiyo habari unaweza kumwona Mungu kama muumbaji, kama mbunifu mkuu.
Creativity is his nature.
Ubunifu ni katika asili yake.
And he created the universe and everything in it.
Aliumba ulimwengu na kila kijazacho.
In Genesis 1, verse 26 and 27,
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27
you can see, I'm not reading, I'm just paraphrasing.
unaweza kuona, sitasoma, nitasema kwa maneno yangu. Tumeumbwa katika mfano wa Mungu,
And because we are made in the image and likeness of God,
na kwa sababu tumeumbwa katika mfano wa Mungu,
God put a little creative nature in us.
Mungu aliweka asili ndogo ya ubunifu ndani yetu.
Hallelujah. I expected you to jump
Haleluya! Niliwategemea mweze kuruka kutoka katika kiti chako.
from your chair. Hey, like this, oh my God, I didn't know.
Oh, Mungu wangu, sikujua
Hey, that your nature of creativity is in me.
ya kwamba mmea wa ubunifu uko ndani yangu.
Oh Lord, I thank you.
Oh, Bwana nakushukuru.
Now I know I am able to do this and that.
Najua fanya hili na lile.
And no weapon formed against me shall prosper.
Hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itafanikiwa,
Because it is you, God, who have put that nature in me.
kwa sababu wewe umeweka hiyo asili ndani yangu.
We have to be the action church.
Tunahitaji kuwa kanisa la vitendo.
Hallelujah.
Haleluya!
Hey, the action church. When the preacher says something,
Kanisa la vitendo. Mchungaji anaposema jambo, tunaonyesha ushirikiano.
we cooperate. Hallelujah.
Haleluya!
Yes, it is allowed to jump
Kwa sababu kama ameweka asili ya ubunifu ndani yako, inamaanisha una uwezo wa kubuni kitu.
it means you can create things. Tell your neighbor you can create things.
Mwambie jirani yako una uwezo wa kubuni kitu.
My neighbor, you can create things.
Jirani yangu, una uwezo wa kubuni kitu.
You can create things because God has placed creative nature in you.
Una uwezo wa kubuni kitu. Kwa sababu Mungu ameweka asili ya ubunifu ndani yako.
So cheer up.
Kwa hiyo furahia, furahia jirani yangu.
Cheer up, my neighbor. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Okay.
Sawa.
So it is God who blessed Huram
Kwa hiyo ni Mungu ndiye aliyembariki Huramu
with artistic creativity.
na uwezo wa ubunifu wa kisanaa.
He was a blessed, skilled craftsman.
Alikuwa ni mjenzi aliyebarikiwa.
We can see in verse 14b,
Tunaweza kuona katika mstari wa 14b,
yeah, in 1 Kings 7,
Wafalme wa Kwanza sura ya 17
verse 14b,
mstari wa 14b,
we are told that
tunaambiwa
Huram was filled with wisdom, with understanding, and with knowledge to do all kinds of bronze work.
kwamba Hiramu alikuwa mwingi wa hekima na akili, mstadi wa kufanya kazi zote za shaba.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Now let us see how creative is the steps in go to innovation.
Na sasa tuone hatua za ufumbuzi.
First of all,
Kwanza kabisa
it starts with imagination.
inaanza na kuvuta picha.
Imagination.
Kuvuta picha.
Tafakari, si ndio? Imagination is kutafakari au kufikiri. Kuvuta picha.
Yes.
Eh? Okay. Kwa sababu when you say kuvuta picha, then people don't interpret tofauti.
Image. It comes from image.
To imagine.
Yes.
To imagine is to do what?
Kufikiri.
To do what?
Kufikiri. Ni kutengeneza picha.
Kufikiri. That's why I love Swahili so much.
Ndiyo maana nakipenda Kiswahili mno.
Imagination
Kuvuta picha
is our creative lab. Creative lab, laboratory.
ni maabara yetu ya ubunifu.
It transforms our dreams
Inabadilisha ndoto zetu
into ideas,
kuwa katika mawazo,
ideas into reality.
mawazo katika uhalisia.
So your imagination
Kwa hiyo uvutaji wako wa picha
is a workshop.
ni karakana.
Hallelujah.
Haleluya.
To process the ideas.
Kufanyia kazi yale mawazo.
Hallelujah.
Haleluya.
So the thing that you want to see,
Kwa kitu ambacho unataka kukiona,
if you want to be creative and innovative,
kama unataka kuwa mbunifu na mvumbuzi, anza na kuvuta picha.
start with imagination. What do you want to see?
Kitu gani unataka kuona?
What do you want to have?
Kitu gani unataka kuwa nacho?
You imagine you being working at UN.
Unavuta picha. Unafanya kazi Umoja wa Mataifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Imagine
Hebu vuta picha.
Amen.
you becoming the top IT, the IT guru in the world, eh?
Amen.
Kuwa mtu wa IT wa juu kabisa.
You know, Mark Zuckerberg is not the cousin of Adam and Eve, eh?
Unajua Mark Zuckerberg sio binamu wa Adamu na Hawa.
He is a human being like me and you.
Ni binadamu kama mimi na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
And you are the child of the King.
Na wewe
Yeah. The child of the Most High God.
ni mtoto wa Mungu aliye juu.
So you are in a better position than him.
Kwa hiyo uko katika nafasi bora zaidi yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
You start to imagine yourself
Ukianza kuvuta picha wewe mwenyewe
being the best creator and innovator in this world.
kuwa mbunifu na mvumbuzi aliye bora,
You want to be the best website, what? Maker, what? You call it what? Designer?
mtengenezaji wa mtandao bora,
The top praise and worship, the worshiper. Yes, ndio.
mwongoza sifa na kuabudu bora.
Hallelujah. You start to imagine.
Unaanza kwa kuvuta picha.
Hallelujah. Of where you want to be.
Haleluya. Pale unapotaka kuwa,
And there are the things that will help you in your imagination process.
Na kuna vitu ambavyo vitakusaidia katika uwezo wako wa kuvuta picha.
The thing that we ignore most,
Vitu ambavyo tunavipuuza zaidi,
our six senses.
milango yetu ya fahamu.
Hallelujah.
Haleluya!
The thing that you see,
Vitu unavyoviona vitakusaidia
it will help you to be a creative.
wewe kuwa mbunifu.
Hallelujah.
Haleluya!
What you hear,
Kile unachosikia,
you hear people speaking about this technology and what maybe you want to become the best web designer or the best graphic designer.
unasikia watu wakizungumzia kuhusiana na teknolojia, lakini unataka kuwa mtu wa kutengeneza graphics.
So you are in Daladala
Kwa hiyo upo katika daladala
and you hear people speaking about this new application.
na unasikia watu wakizungumzia hii application mpya.
When you are in Daladala, don't sleep.
Ukiwa katika daladala usilale usingizi.
Hallelujah. Open your ears, open your eyes.
Haleluya! Fungua masikio na macho yako.
See things, what is happening around. God is speaking through his environment.
Ona vitu vinavyotokea mazingira yaliyokuzunguka. Mungu anazungumza kupitia mazingira, sikiliza watu wanachokisema.
Listen to what people are saying. You can pick something that God is speaking to you.
Unaweza kunasa kitu ambacho Mungu anasema nawe.
Some may be speaking, they are in Daladala,
Baadhi ya watu wanaweza wakawa wanazungumza kwenye daladala na wewe uko nyuma yao, wako hapa wanazungumza.
and you are behind them. They are here speaking. Hey, yani, you know, just yesterday, when I was praising, I learned this when I was during my praising session, and I recognized it.
Unajua shosti, jana nilipokuwa na sifu nilijifunza hichi nikatambua hiki.
You pick something.
Unachukua kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
So it came through hearing, what you see, what you smell.
Inakuja katika kile unachosikia, unachokiona, unachokinusa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What you can taste,
Ambacho unaweza kukionja, ambacho unaweza kukihisi.
what you can feel. This they help to fuel your imagination.
Hivi vinaweza kukupushi wewe katika kuvuta picha.
Another thing that fuels your imagination is the experience that you have.
Kitu kingine ambacho kinasukuma uvutaji picha ni uzoefu wako.
What have you gone through in life?
Kile ulichopitia katika maisha.
What have you gone through in life?
Kitu gani umepitia katika maisha?
Maybe there are times when you are in college,
Labda kuna wakati ulipokuwa chuo
you have 6 supplementary.
ulikuwa una safu 6.
That was an experience.
Huo ulikuwa ni uzoefu.
There are times you didn't have a pocket money.
Kuna wakati haukuwa na pesa ya kujikimu.
It is an experience.
Ni uzoefu.
Make sure you don't live in a hard time empty-handed.
Hakikisha uondoke katika nyakati ngumu mikono mitupu.
Hallelujah.
Haleluya.
God is speaking through everything in our life.
Mungu anazungumza kupitia kila kitu katika maisha yetu.
Hallelujah. Maybe you are rejected.
Haleluya. Labda umekataliwa.
I know you have many youth here.
Najua tuna vijana wengi hapa.
Somebody rejected you.
Kuna mtu amekukataa.
It is experience.
Ni uzoefu.
You have to learn.
Amen.
Unahitaji kujifunza.
You have to learn something out of it.
Unahitaji kujifunza kitu kutoka katika huo uzoefu.
It is fueling your imagination.
Inakupush wewe katika uzoefu wako.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
But also exposure.
Lakini pia kuweza kupata
Exposure. Exposure.
Uelewa mpana maybe.
Yeah. Hallelujah.
haleluya.
You know exposure.
Unajua
You can get exposure
unaweza kupata uelewa mpana
in many ways.
kupitia njia mbalimbali.
You can visit other countries.
Unaweza kutembelea nchi zingine.
People, they are saying, hey, this pastor is complicating our life.
Kuna mtu anasema, huyu mchungaji anafanya ugumu katika maisha yetu.
The Daladala fare
Ile nauli ya daladala
from Makumbusho to here is a problem.
kutoka Makumbusho kuja hapa ni changamoto.
And you are telling us to go to other countries.
Na unatuambia sisi kwenda nchi nyingine.
You can go to other countries through social media.
Unaweza kwenda nchi nyingine kupitia mitandao ya kijamii.
You can go to US
Unaweza kwenda Marekani kupitia mitandao ya kijamii.
through social media. You can be in Canada.
Unaweza kuwa Canada.
You can be in America.
Unaweza kuwa Marekani.
You can be there.
Unaweza kuwa huko.
Every time I check in US states, yes, every time I check there, South Africa, every time. You have to check these countries.
Unahitaji kucheck, unahitaji kuangalia mataifa mbalimbali.
They are created with your father, so they are your cousins.
Yaliumbwa na baba yako, kwa hiyo ni binamu wako.
Yeah, don't complicate life.
Usifanye maisha kuwa magumu.
So that the first part, you have to imagine.
Kwa hiyo ndio sehemu ya kwanza, unahitaji kuvuta picha.
And the things I said about the senses and experience
Fahamu na kila kitu vinakusaidia katika kuvuta kwako picha.
and the second part in the process of innovation is about idea itself.
Na sehemu ya pili katika hatua za ubunifu ni wazo lenyewe.
The ideas that you get, there are two types of ideas that you get.
Kuna mawazo mawili ambayo unaweza kuyapata.
The ideas that are new to you,
Kuna mawazo ambayo ni mapya kwako.
and the idea that they are existing,
Kuna mawazo ambayo tayari yapo,
but you are going to improve onto it.
lakini unakwenda kuyaboresha.
So there are two types of ideas.
Kwa hiyo kuna aina mbili ya mawazo.
So when you are using your six senses, experience and exposure,
Kwa hiyo unapotumia milango yako ya kufahamu, uzoefu wako na uelewa mpana,
you get this.
utapata hiki.
You get the new ideas,
Utapata mawazo mapya
and you see the existing idea that you can improve on.
na utaona mawazo ambayo tayari yapo ambayo unaweza kuyaboresha.
If you do that, it will help you to become creative and innovative.
Kama utafanya hivyo, itakusaidia wewe kuwa mbunifu na mvumbuzi.
When people hear about creativity and innovative,
Watu wanaposikia kuhusiana na ubunifu na uvumbuzi, wanaogopa, wanafikiria kuhusiana na fizikia,
they are afraid. They think about physics. They think as Isaac Newton.
wanamfikiria Isaac Newton,
The law of what?
sheria ya
The
Flotation.
law of flotation.
kanuni ya kuelea.
If the thing is what? Do you have physics here?
Tuna wanafizikia humu,
Jamani, people from EIT, I expect you to be the people of physics.
ndio wategemea wanafizikia humu.
When a thing is what?
Immersed in water.
Law of motion, first law of motion.
When a thing is immersed in water.
It will do what?
If a body is
It will emerge. You have to go back to those things. God allowed you
Nahitaji kuyarudia hayo mambo. Mungu alikuruhusu
so you can do something about it in his kingdom.
ili ukaweze kufanyia kazi katika ufalme wake.
So you get these two kind of ideas.
Kwa hiyo unapata hii aina mbili ya mawazo.
Yeah, as I said,
Kama nilivyosema,
the new idea you can get through your expertise.
mawazo mapya unaweza kuyapata kutoka katika ustadi wako,
Yes. What you are doing
kile unachokifanya
as a student, as a businessman, as an employee.
kama mwanafunzi, kama mfanyabiashara, kama mwajiriwa.
Hallelujah.
Haleluya.
They can fuel your ideas.
Vinaweza kuipa nishati mawazo yako.
But there's this childlike imaginative thinking.
Lakini kuna huu uwazaji kama wa mtoto,
Childlike imaginative thinking.
uvutaji picha kama wa mtoto.
That's the best to get to generate ideas.
Hiyo ndio bora sana ili kuweza kupata mawazo.
You know, children are most creative.
Unajua watoto ni wabunifu zaidi,
They are imaginative
ni wanavuta picha na wana roho ya uhuru, hawana hofu,
and free spirit. They don't afraid. They have great capacity to dream and imagine.
wana uwezo wa kuota ndoto na kuvuta picha.
When we were young, we were creative.
Tulipokuwa watoto tulikuwa wabunifu, tulipenda kubuni vitu, tulikuwa
We like to create things. We were risk takers. We were risk takers. Eh?
tunachukua hatua ya hatari.
Tunathubutu.
Until we grow
Lakini tulipokuwa
and went to school, to formal education,
na kwenda katika shule, katika mfumo maalum wa shule,
our creativity was killed.
ubunifu wetu ukawa umekufa.
The formal education
Mfumo maalum wa shule
destroyed or killed
uliharibu au kuua au kufunga
or locked our creativity and innovative ability.
ubunifu wetu au uwezo wetu wa kuvumbua,
Because there we were told on how to do things.
kwa Kwa sababu kule tulifundishwa namna ya kufanya mambo.
So we were not using what was in us.
Kwa hiyo tulikuwa hatutumii kile kilichokuwa ndani yetu.
We were using what we were told.
Tulikuwa tunatumia kile tulichokuwa tunafundishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
That's the best part of what education did to us.
Hiyo ndio sehemu bora ambayo shule imetufanyia.
Hallelujah.
Haleluya.
It put us in a box.
Ilituweka ndani ya sanduku.
Hallelujah.
Haleluya.
So education has its pros and cons.
Kwa hiyo elimu ina faida na hasara zake.
So you have, as a child of God, you have to be careful
Kwa hiyo kama mwana wa Mungu unahitaji kuwa makini.
that education will not take away that creative and innovative part that God has placed in you.
Makini ili elimu isiweze kuchukua uwezo wa ubunifu na uvumbuzi ambao Mungu ameweka ndani yako.
We need that childless imaginative thinking.
Tunahitaji huo uvutaji picha kama wa mtoto.
Risk taking.
Uthubutu.
A young child can come here
Mtoto mdogo anaweza kuja hapa na akapanda
and climb up there.
mpaka hapo juu.
But if I tell him to climb here,
Lakini nikikwambia wewe upande hapo, hawezi.
he cannot. Because he was told when you climb, you'll fall down
Kwa sababu alifundishwa ukipanda unaweza kuanguka chini na utaumia.
and you'll be injured. Do you see?
Unaona?
So it makes you fearful.
Inakufanya uwe na hofu.
Another thing, the best part about children,
Kitu kingine bora kwa kutokana na watoto, wanauliza maswali.
they ask questions. There are sometimes I run away from Lizette.
Kuna wakati ambapo ninamkimbia Lizette.
Today, this morning, when she saw me, she started asking because she knew what I went to do in Arusha.
Asubuhi ya leo aliponiona alianza tu kuuliza, kwa sababu alijua kile nilichoenda kufanya Arusha.
Mommy,
Mama, kitu gani kimetokea kule?
what has happened there? Tell me.
Niambie.
And me, I told her, ask Daddy.
Na mimi nilimwambia, mwambie, muulize baba.
Hey, Daddy told her, we were together. They said, why were you asking me?
Baba naye akamwambia Lize, tulikuwa pamoja, mbona unaniuliza mimi?
I told her, Lisa, why can't you wait? Later, I'll tell you everything.
Nilimwambia Lize, kwa nini usisubiri baadaye nitakwambia kila kitu?
Children are asking many difficult questions.
Watoto wanauliza maswali mengi magumu, na kupitia kuuliza kwao maswali wanajifunza vitu vingi.
And through that questions, they are learning a lot of things. If you want to be creative,
Kama unataka kuwa mbunifu,
you need that childlike, imaginative, asking questions.
unahitaji uvutaji picha kama wa mtoto kwa kuuliza maswali.
Asking question.
Uliza maswali.
Why this?
Kwa nini hiki?
Why this shoes is like that?
Kwa nini hichi kitu kipo hivi?
Why this stool is like that?
Kwa nini hii stuli iko hivi?
Why, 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 why?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
What if we do like this? What if?
Je, tukifanya hivi, je,
Who will do what? When?
nani atafanya lini, vipi?
Hallelujah.
Haleluya.
Also, you need to have adventurous personality.
Lakini pia unahitaji kuwa na utu wa kutembelea tembelea,
To be curious. To be curious.
mtu ambaye unatamani kujifunza mambo,
Yeah. Adventurer is what? Mtu ambaye haogopi.
Safari.
Person like to explore new things, new places.
mtu ambaye anapenda kutembelea maeneo mapya au kutembelea vitu vipya.
All these things,
Vitu vyote hivi
they help you to get the right ideas, new ideas.
vinakusaidia kupata mawazo mapya.
Yeah, if you go to new places, you see new things. So you learn new things and you get new ideas.
Ukitembelea eneo jipya utajionea vitu vipya na utapata mawazo mapya.
The second type of how to generate ideas, I said it is improving on existing ideas.
Aina ya pili ya ubunifu nilisema ni kuboresha mawazo ambayo tayari yapo.
You see something, maybe it is a song.
Unaona kitu, labda ni wimbo, unajifunza huo wimbo,
You learn about that song. You combine it with other beats or songs.
unaunganisha na biti zingine au nyimbo nyingine,
Then you contextualize.
Baada ya hapo unaunganisha pamoja.
Contextualize. Continue. You combine yani.
Baada ya hapo unaunganisha pamoja.
Then you start using it as yours.
Baada ya hapo unaanza kuitumia kama ya kwako.
Many things that we see in the world,
Vitu vingi tunavyoviona katika ulimwengu hakuna jipya.
they are not new. Somebody knew that there's the halls around.
Kuna mtu alifahamu kwamba kuna mashimo mahali.
Halls. Venues. These halls.
Kuna mtu alifahamu kwamba kuna kumbi mahali.
So they heard about the halls, the venues.
Walisikia kuhusiana na hizo kumbi.
So they went there.
Kwa hiyo walienda huko,
They see how it is created.
waliona jinsi ambavyo imetengenezwa.
So the idea maybe when they saw maybe there's no round like this.
Labda waliona hakuna duara kama hivi.
They say for us, we will do this round.
Wakasema kwetu sisi tutatengeneza hili duara,
And the row will be after the first round. It will be between one round and the other.
na kutakuwa na baada ya duara moja kutakuwa na line afu duara nyingine.
So that is creativity.
Kwa hiyo huo ni ubunifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So improve on what is existing.
Kwa hiyo boresha kile kilichopo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Now let us see
Na sasa
the thing that help us to unleash the power of creativity within us.
tuone vitu ambavyo vitatusaidia sisi kuachilia ule uwezo wa ubunifu ndani yetu.
I can say they are creativity catalysts.
Naweza nikaona ni vichocheo vya ubunifu.
Creativity catalysts. The thing that help us, they stimulate creativity in us.
Vinaamsha ubunifu ndani yetu.
First is curiosity. Curiosity. Eh? Curiosity.
Kitu cha kwanza ni utafiti.
Hallelujah.
Haleluya.
Be curious. Ask questions. Ask why.
Uliza maswali, uliza kwa nini?
What?
Nini?
Why? What? Eh? It's the same meaning. When?
Lini?
Who?
Nani?
How to do it?
Jinsi gani ya kufanya?
Ask questions.
Uliza maswali.
Hallelujah.
Haleluya.
Ask good questions.
Uliza maswali mazuri.
If you ask the best question, you get the best ideas that will help you to be the best creator and innovator.
Ukiuliza maswali bora, utapata majibu bora ambayo yatakuwezesha kuwa mbunifu na mvumbuzi bora.
But also you have to challenge the myth that exists in our society.
Lakini pia unaopaswa kutengeneza changamoto katika nyanja zilizopo katika jamii.
Challenge the myth. You know, to
Dhana potofu.
challenge sasa. Don't accept everything that you hear that, we don't do this, women, they don't do this, men, they don't do this. No, challenge that.
Usikubali kila kitu tu ambacho unasikia, sio wanawake wafanye hivi, wanaume wafanye hivi. Badala yake unahitaji kuhoji.
Right. Hallelujah.
Haleluya.
Yes, there are a lot of myths that lock our potential in our societies.
Kuna dhana potofu nyingi ambazo zinazuia uwezo wetu wa ndani.
Hallelujah.
Haleluya.
Challenge that.
Unahitaji kuhoji.
What if I do this and that?
Je, kana kwamba
What if I do this and that?
vipi nikifanya 1 2 3?
Hallelujah.
Haleluya.
For example, many people, they are saying, you cannot hold church services in a hotel.
Kwa mfano, kuna watu wengi wanasema, unajua huwezi kuwa na ibada katika hoteli.
You are just speaking because you don't have exposure.
Ni unazungumza kwa sababu hauna uelewa mpana.
I thank God, and I'm saying this with great humility.
Namshukuru Mungu. Ninasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa.
I've been in countries.
Nimekuwa katika mataifa.
I worshipped in Dubai.
Nimeabudu Dubai.
The first church that I attended, we worshiped in a nightclub.
Kanisa la kwanza ambalo niliabudu wanaabudu katika klabu ya usiku.
And look at me very well, and it is a church.
Niangalie vizuri, na ni kanisa.
Worshiping God very serious.
Wanamwabudu Mungu kwa umakini mkubwa.
Because getting space to worship God is a challenge.
Kwa sababu kupata nafasi na eneo la kumwabudu Mungu ni changamoto.
Another service I went on, it was in a 5-star hotel
Ibada nyingine nilienda katika hoteli ya nyota 5
in the same country.
katika taifa hilo hilo.
And I also, where else?
Lakini pia wapi pengine?
I think in Zambia, yes.
Nafikiri ni Zambia.
Yes. In Seychelles, they are still worshiping in schools.
Ndio.
Seychelles,
Shelisheli bado wanaabudu mashuleni.
In high school, like in US. I think US, they are using high school so much.
Na
In South Africa, yeah.
Afrika Kusini wanatumia sana shule.
So don't just say kwamba haiwezekani,
Usiseme tu it is impossible kwa sababu haujui.
because you don't know. I give example of church service,
Nilitoa mfano wa ibada,
but there are many other ways.
lakini kuna njia nyingi mno.
And there are churches now that are starting.
Kuna makanisa ambayo yanaanza sasa,
They don't believe in having a permanent building.
hawaamini katika kuwa na jengo la kudumu.
They are just focusing in winning soul, which is the main thing for the body of Christ.
Wamejikita tu katika kuvuna roho ambayo ndio lengo kuu.
Because we have seen churches.
Kwa sababu tumeona
We have seen churches. Very big buildings.
makanisa yenye majengo makubwa, majengo ya kuvutia,
Beautiful buildings. But the soul of the people,
lakini roho za watu ziko mbali na Mungu.
they are far from God. They have remained to be traditional churches.
Yamebaki tu kuwa makanisa ya tamaduni.
Je, hamjayaona? Religious. Dini yani. Hallelujah.
Haleluya.
So as challenge that myth.
Kwa hiyo unahitaji kuhoji hizo dhana potofu.
I think there are a lot of things that we have to challenge.
Nafikiri kuna vitu vingi tunahitaji kuhoji.
Where is it written?
Imeandikwa wapi?
Where is it written?
Imeandikwa wapi?
I remember during the death of my mom,
Nakumbuka katika msiba mama yangu,
after the funeral and after some days, as a family, we have to distribute the clothes and all the things that belongs to her.
baada ya msiba na baada ya siku kadhaa, kama familia tunahitaji kugawana zile mali na nguo za marehemu.
So all the children, we were here in Dar es Salaam,
Kwa hiyo watoto wote tulikuwa hapa Dar es Salaam na mama yangu alikuwa anaishi hapa.
and my mom was living here. Then I speak to one of my auntie,
Baada ya hapo nilizungumza na shangazi yangu mmoja,
and one of my young brother was coming here and his family.
na mdogo wangu wa kiume alikuwa anakuja hapa na familia yake.
When I asked them, why can't we do this distribution of her clothes here?
Nilipowauliza kwa nini tusigawane tu nguo zake hapa,
Because everything that belongs to her is here in Dar es Salaam.
kwa sababu mali zake zote ziko hapa Dar es Salaam.
They said, no, it is not like that.
Wakasema hapana, sio kama hivyo,
We have to go where she was born.
tunahitaji alipokwenda, alipofukiwa, alipozaliwa.
Alipozaliwa. That is what is supposed to be done. I say, no, no, no.
Huko ndo ambapo tunahitaji kugawana. Nikasema hapana, hapana, sioni hapo palipoandikwa katika Biblia.
I have not seen that in the Bible. That is just a myth.
Hiyo tu ni dhana potofu.
I remember one of the auntie
Nakumbuka shangazi mmoja miaka ya nyuma alikasirika mno, akanipigia,
was very furious. Was very furious. She called me. You are going against tradition.
unakwenda kinyume na utamaduni.
I told her, let us try this.
Nikamwambia tujaribu hiki
And let's see this harm that will come with it.
na tuone huo uovu utakaotukuta,
And I'm ready to bear it.
na niko hapa kushuhudia.
Yani kuchukua huo. Yani kama kutakuwa kuna madhara basi na niyachukue.
Kama kutakuwa na madhara basi yanikute mimi,
Because most of the family members were here.
kwa sababu wanafamilia karibu wote walikuwepo hapa.
So we did it.
Kwa hiyo tukafanya hivyo.
Many people were there. Many people were happy that we are together.
Watu wengi walikuwepo pale, watu wengi walifurahi kuona tupo pamoja, na ilifanyika.
And it is done. And it is done. So you have to challenge these things.
Kwa hiyo nahitaji kuona hivi vitu.
This thing must be done to that family there at our village.
Unajua hichi kitu kinapaswa kufanyika kule kijijini kwetu.
If you don't conduct a wedding in your father's house.
Usipofanya hiyo harusi kule nyumbani kwa baba yako.
I remember my husband, when he was about to marry,
Nakumbuka mume wangu alipokuwa katika harakati za harusi,
they told him, no, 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 you cannot do our wedding in Dar es Salaam.
walimwambia hapana, hapana, huwezi kufanya harusi Dar es Salaam.
No, no, you have to do it in Dar es Salaam. He is living here in Dar es Salaam.
Hapana, hapana, unapaswa kufanya Arusha, na anaishi hapa Dar es Salaam.
He said, no, my life has been here, and many people that I know, they are here. So please let people of Arusha come.
Akasema hapana, hapana, maisha yangu hapo hapa Dar es Salaam na watu wengi nawafahamu hapo hapa Dar es Salaam, kwa hiyo watu wa Arusha waje hapa Dar es Salaam.
So people say, no, if you do that, you get this and that. Jamani, today is, we are going to 18 years in your pastor.
Wakasema hapana, usifanye hivyo, hivyo kuna haya na haya yatakukuta. Lakini jamani, ni miaka 18 sasa.
There are things they will lock you. Things they will lock you. This means they will lock you somewhere.
Hizi dhana potofu zitakufungia mahali.
Be a critical thinker. That's the third point. Be a critical thinker.
Pointi ya tatu, kuwa ni mtu anayefikiri kwa makini.
Think.
Fikiri.
Think. Be a think tank.
Kuwa ni tenki la fikra.
Think, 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 think.
Fikiri, fikiri, fikiri.
Think deep.
Fikiri makubwa.
Take time to think.
Chukua wakati wa kutafakari.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
When you wake up in the morning, don't rush out.
Unapoamka asubuhi, usiamke tu usikurupuke.
Yeah. After that morning, early morning prayer,
Baada ya maombi ya asubuhi,
take your time and think.
chukua wakati wa kutafakari.
Have your quiet time with God.
Kuwa na wakati wa utulivu na ukimya na Mungu.
Sit down.
Keti, fikiri, andika.
Think. Write. You are generating ideas.
Unazalisha mawazo.
Most of the big things I have done,
Miongoni mwa vitu vikubwa nilivyovifanya
they have come from critical thinking.
vimekuja katika tafakari ya kina.
Another thing is crisis.
Kitu kingine ni changamoto.
Crisis has ability to take you out of your comfort zone.
Changamoto ina uwezo wa kukutoa wewe katika eneo la kujitosheleza.
Na kutulia. So it can make you to think.
Kwa hiyo inaweza ikakufanya wewe kutafakari.
It can help you to see things in a different way
Itakusaidia kuona vitu katika njia tofauti.
and help you to be a creative and innovative.
Na inaweza ikakusaidia wewe kuwa mbunifu na mvumbuzi.
I remember it is during crisis
Nakumbuka ni katika nyakati za majanga
that I was able to start my training business,
niliweza kuanzisha biashara yangu ya
online training.
kufundisha katika mtandao.
So crisis is good.
Kwa hiyo majanga ni mazuri.
I like the quote of our bishop,
Ninapenda na nukuu ya askofu wetu,
Bishop Dr. Mtokambali.
Askofu Mtokambali
He said, not every bad thing is bad.
alisema kwamba sio kila kitu kibaya ni kibaya.
Yeah, he used to say, sio kila baya ni baya.
Alipendeleaga kusema sio kila baya ni baya.
Yes, it is true.
Ni kweli,
Not every bad thing that is happening to it is bad.
sio kila kibaya ni kibaya.
Some bad things that are happening to us, it is announcement.
Sehemu ya mabaya ambayo yanatutokea sisi ni tangazo.
It is announcement that, hey, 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 my friend, the time to sit there is expired. Wake up.
Ni tangazo kwamba rafiki yangu, muda wa kuishi hapo umekwisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing is conversation.
Kitu kingine ni mazungumzo.
When you are speaking to your friend, pick things that are coming out. You can pick ideas there.
Unapozungumza na rafiki yako, chukua vitu, chukua vitu, chukua mawazo ambayo yanaweza kutoka hapo.
Collaboration.
Ushirikiano.
When you have the ideas, collaborate with other people.
Unapokuwa na mawazo, shirikiana na wengine.
Don't work as an island.
Usifanye tu kazi kama kisiwa.
Huram, I'm sure he learned a lot about his artistic creativity.
Huramu nina uhakika alijifunza zaidi juu ya sanaa yake.
That's why he became the best artistic creativity in creating things.
Ndiyo maana akafanyika kuwa msanii bora.
One of the best way to develop your creativity
Njia mojawapo bora ya kuboresha ubunifu wako
is to become expert in your area.
ni kuwa mzoefu katika eneo lako.
And this, you become expert by learning.
Unakuwa stadi kwa kujifunza.
So get knowledge.
Kwa hiyo pata maarifa.
Learn from other innovative and creative people.
Jifunze kwa wabunifu na wavumbuzi wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing is What we spoke last week.
Kitu kingine ni kile ambacho tumezungumza wiki iliyopita.
Refuse to fear.
Kataa kuona hofu.
Refuse to fear.
Kataa kuogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
Refuse to fear. What are you afraid of?
Kataa kuogopa. Unaogopa nini?
While other people, they are afraid to take a step
Watu wengine wanaogopa kuchukua hatua
because they are afraid what people will say about us.
kwa sababu wanaogopa kile watu watasema dhidi yao.
They will say that I think I know everything.
Watasema najua na nafikiri najua kila kitu.
Yes, it is true, you know.
Ni kweli unajua,
And it is not a sin to know.
na sio dhambi kujua,
Because you've decided to seek knowledge.
kwa sababu umechagua kutafuta maarifa na tunao maarifa.
And we have knowledge. So take step.
Kwa chukua hatua,
Refuse to fear.
kataa kuogopa.
Hallelujah.
Haleluya.
And don't be afraid of a failure.
Na usiogope kuanguka.
Hallelujah.
Haleluya.
Failure in the process of your creativity.
Kuanguka ni hatua ya ubunifu wako.
Have you heard about the story of the one who created the electricity? A bulb, the bulb.
Umesikia habari ya yule aliyetengeneza balbu?
What is his name? Thomas Edison?
Yes.
Jina lake nani? Thomas Nelson Edison.
Edison. He failed how many times? I want to see.
Alianguka mara ngapi?
9,999.
How many times did he fail in his time?
9,999.
Karibia 1000. Karibia. Hallelujah.
Haleluya.
Hizo hizo, lakini alifeli sana. He tried more than 1,000 times, I think.
Alijaribu zaidi ya mara 1000.
Tried and tried and tried. Kila akitengeneza haiwaki.
Jaribu, alijaribu, alijaribu. Every single time he tries, it doesn't work.
Kila akitengeneza haiwaki. Kila akitengeneza haiwaki. He tried, he tried.
Alijaribu, alijaribu, alijaribu.
But after some times,
Baada ya muda kadhaa akafanikisha.
he make it. And we have bulb.
Na tunao balbu.
Because there is one person
Kwa sababu kuna mtu mmoja
who refused to fear.
aliyekataa kuogopa.
Wewe umeanzisha biashara yako.
You have started your own business.
You have failed.
Umekwama.
No customers.
Hakuna wateja.
Umefunga kila kitu.
You have closed everything.
Nani alikwambia watu creativity they are starting like that, they are doing like that?
Ha? Nani alikwambia ubunifu unaanza kama hivyo?
You have to fail and go again.
Unahitaji kuanguka na kujaribu tena na kujaribu tena.
Fail, go again. Fail, go again.
Unaanguka na kujaribu tena.
Don't give up easily.
Usikate tamaa kirahisi.
Hallelujah.
Haleluya.
The nine associate with great thinkers and innovators.
Pointi ya 9, jihusishe na wanaotafakari,
Na wavumbuzi. Thinkers and innovators.
watu wenye mawazo makubwa na wabunifu.
Yes. The word of God in Proverbs 27, verse 17 says, iron sharpen iron, so a man sharpen the countenance of his friend.
Mithali sura ya 27 mstari wa 17 unasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Make sure you have someone who is great than you.
Hakikisha unao mtu ambaye ni bora kukuzidi wewe.
The people you work with will affect your creativity.
Watu unaofanya nao kazi wataathiri ubunifu wako.
Show me your vibe.
You try.
Show me your tribe. I will do what?
I will show you your
I will show you your vibe. That is my quote.
Nionyeshe kabila lako na mimi nitakuonyesha vaibu lako.
Hallelujah.
Haleluya.
The people who surround you
Watu wanaokuzunguka
determine how far you can go or you cannot go.
wanaamua ni umbali gani utakwenda au hautaenda.
Au hautaenda. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
And last, make sure you are led by the Holy Spirit.
Na mwisho, hakikisha unaongozwa na Roho Mtakatifu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are told that it is God who filled Huram
Tunaambiwa ni Mungu aliyemjaza Huramu na hekima na maarifa na ujuzi na ujuzi.
with wisdom, with understanding, with knowledge, and skills. It is God who fills us.
Ni Mungu anayetujaza na ubunifu na uvumbuzi.
with creativity and innovation. And God cannot just fill you.
Na Mungu hakujazi tu,
He needs a relationship with Him.
anahitaji uhusiano nawe.
If you have a good relationship with God,
Kama una uhusiano mzuri na Mungu,
He'll put things in you.
ataweka vitu ndani yako,
Because we are told we are made in His likeness and His image.
kwa sababu tunaambiwa tumeumbwa katika sura na mfano wake.
So that creativity, the Holy Spirit in you will activate it.
Kwa hiyo huo ubunifu, Roho Mtakatifu ndani yako ataanzisha.
Hallelujah.
Amen.
Atafufua sijui I can say. Hallelujah.
Haleluya!
We are not given Holy Spirit that to pray in tongues only.
Hatujapewa Roho Mtakatifu ili kunena kwa lugha peke yake.
Holy Spirit is our guide, is our teacher.
Roho Mtakatifu ni anatuelekeza na kutufundisha, ni msaidizi wetu.
He is our helper. So maybe you are in your office and things are not going well.
Labda uko ofisini, vitu haviendi vizuri, ulitakiwa kufanya jambo fulani
We are supposed to do something and it is still very difficult to you.
na inaonekana ni ngumu kwako.
You say, Holy Spirit, I know you are my helper.
Unasema, Roho Mtakatifu, ninajua wewe ni msaidizi wangu,
You are helping me in spiritual things and everything.
unanisaidia katika mambo ya kiroho na kila kitu.
I need you, Holy Spirit, to help me in this thing.
Nahitaji Roho Mtakatifu nisaidie katika hili jambo.
Holy Spirit, you know everything from my Father.
Roho Mtakatifu,
Yes.
unajua kila kitu kutoka kwa Baba yangu.
Tell me, Holy Spirit, what can I do in this situation?
Niambie Roho Mtakatifu, kitu gani naweza kufanya katika hali?
What can I do in this business?
Kitu nachoweza kufanya katika hii
Amen.
What can I do in this skill that you have given me, Holy Spirit?
biashara, ninachoweza kufanya kutokana na ujuzi ulionipa.
Holy Spirit, you are the one that allowed me to go to school.
Roho Mtakatifu, wewe ndio uliniruhusu kwenda shule.
I have been sitting down for 2 years.
Nimekuwa nikikaa bure kwa miaka 2, sina cha kufanya.
I don't have anything. I graduated many years.
Nimemaliza shule miaka mingi,
But the thing that I'm doing, the thing that I'm doing,
Yes.
kuna vitu ambavyo navifanya
they are not making impact in the society.
havionyeshi alama katika jamii.
Holy Spirit, I know God has made me to be creative and innovative.
Roho Mtakatifu, najua Mungu amenifanya kuwa mbunifu.
Holy Spirit, help me.
Roho Mtakatifu nisaidie.
I want to impact the world with creativity and innovative.
Ninataka kuacha alama katika dunia kwa ubunifu na uvumbuzi.
I don't want them to see like any other person.
Sihitaji tu kuwa kama mtu wa kawaida.
I want to be unique.
Yes.
I want to be unique.
Ninahitaji unique.
Kuwa wa kipekee. Yes.
Ninahitaji kuwa kipekee.
I want to be extraordinary.
Ninahitaji kuwa wa zaidi wa ajabu kama mitume,
Like apostles. To be the